Gamondi nataka majembe mapya. Yanga imekata tiketi ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya hivi karibuni kuwang'oa El Merreikh ya Sudani kwa jumla mabao 3-0, lakini kocha wao Miguel Gamondi amethibitisha kwamba bado kikosi chake kina uhitaji. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Gamondi amesema baada ya kikosi chake kufuzu bado anahitaji maboresho zaidi ya kuongeza watu bora kwenye timu hiyo. Gamondi amefafanua kuwa hatua ambayo Yanga imeingia haitakuwa rahisi, ambapo anataka kukiongezea nguvu zaidi kikosi chake kupitia dirisha lijalo la usajili. Na nukuu maneno yake, kufuzu ni hatua moja, lakini lazima tufanye tathmini ya kina juu ya kikosi chetu. Tutakwenda kukabiliana na timu kubwa na ngumu zaidi ambazo zimefuzu kama sisi, amesema Gamondi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, tutaangalia ni namna gani na maeneo gani tutakayotakiwa kuboresha baada ya vikao na viongozi wangu wa klabu, wakati tunasubiri kujua ni timu zipi tutapangiwa nazo, amesema Miguel Gamondi. Hata hivyo, Gamondi amesema hatua hiyo itategemea na bajeti ya klabu, lakini pia kufanya hesabu sahihi ya wachezaji gani wa kupunguza, kwa vile tayari Yanga ilishakamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni kikanuni. Na nukuu maneno yake, kusajili kuna mambo mengi ya kuzingatia, ni lazima kwanza tukutane na viongozi, kuna bajeti inahitajika, lakini pia tayari hapa kwetu tuna wachezaji 12. Utaona kwamba lazima kuna mchakato upite, amesema kocha wa Yanga Miguel Gamondi. Ingawa Gamondi hakutaka kuonesha moja kwa moja, lakini chombo kimoja cha habari nchini zimepata taarifa za ndani ni kwamba kocha huyo bado anasisitiza kuletewa mshambuliaji wa kati mwenye makali ya kuja kufunga. Ingawa Gamondi hakutaka kuonesha moja kwa moja, lakini taarifa za ndani ambazo zimepatikana ni kwamba kocha huyo bado anasisitiza kuletewa mshambuliaji wa kati mwenye makali ya kujua kufunga. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Aziz Ki kicheko tu Yanga. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Mbukinabe Stephane Aziz Ki amefurahi kuona akipata mafanikio sambamba na historia ya pili akiweka katika timu hiyo inayofundishwa na Mwargentina Miguel Gamondi. Aziz Ki alijiunga na timu hiyo msimu uliopita akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ambapo msimu uliopita akiwa Yanga alicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, huku msimu huu akitinga nayo makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Aziz Ki amesema anajisikia furaha akiwa na timu yake hiyo ikiweka historia ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu baada ya miaka 25 kupita. Aziz Ki amesema kuwa rekodi nyingine ya pili anayoifurahia ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita akiwa anaichezea Yanga ambayo haitasahaulika. Ameongeza kuwa bado hawajamaliza, wanataka kuona timu hiyo ikicheza fainali ya michuano hiyo mikubwa Afrika, yeye akiwepo ili aandike historia nyingine. Na nukuu alichokizungumza, haikuwa kazi nyepesi kwetu Yanga kufuzu hatua ya makundi Afrika. Ninaamini kila mwana Yanga alikuwa na furaha kubwa kuona timu yake ikiandika historia ya kucheza michuano hii mikubwa Afrika. Kwetu wachezaji bado hatujamaliza kazi na hatutakiwi kushangilia sana, kwani bado tuna kibarua kigumu cha kufanya katika michuano hii, ikiwemo kufika mbali zaidi ya hapa tulipofika, amesema Aziz Ki. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.